Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wadau wa soka, mashabiki, wanachama kutoka hapa Tanzania wanaisubiri kwa hamu siku ya tarehe 12 Machi 2024 kutaka kuona timu zao zitakutana na majayanti gani wa Afrika au mabingwa gani wa Afrika katika draw ambayo itayochezeshwa hapo Misri, ambayo inapanga sasa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nani atakutana na nani kutifuana kwenda hatua ya nusu fainali katika CAF Champions League. Na kikubwa zaidi, timu zetu hapa nyumbani Simba na Yanga zikiwa zote zimefuzu hatua ya robo fainali kwa pamoja, ni historia ambayo imeandikwa. Hii hapa ni Sport Info, update mbalimbali ndicho kitu ambacho tunakuletea hapa. Subscribe ili uwe number 1 kwa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa fahamu, wakati Yanga wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya Namungo FC, ofisa habari wa klabu hiyo ALIKAMWE ameweka wazi kuwa wanahitaji zaidi kukutana na ASEC Mimosas ya Ivory Coast katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Amesema wakati timu tatu Petro de Luanda ya Angola, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na ASEC Mimosas ndio ambao wanaohitaji zaidi kuonyesha wapinzani wao Simba walikuwa wabovu kwenye grupu lao ambapo walikuwa na ASEC Mimosas. Kamwe amesema wanahitaji ASEC Mimosas kwa ajili ya kuonyesha Simba ubovu wao uko wapi, kwa sababu walishakutana na timu hiyo ya Ivory Coast kwenye hatua ya makundi ambapo kundi lao walikuwa na Jwaneng Galaxy, walikuwa na The Red Castle Wydad Casablanca na wao wenyewe Simba Sports Club. Anasema kwamba kwa waliopitia katika hatua ya makundi hawana pressure juu ya yoyote kati yao kwa sababu wamecheza na Al Ahly, wamecheza na CR Belouizdad ambao ni timu bora, na Yanga amefanikiwa kuingia hatua ya robo fainali kupitia wa Algeria hao Shabab Riadhi de Belouizdad maarufu kama CR Belouizdad. Kuhusu kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kama inavyotokea msimu uliopita kwenye shirikisho, Kamwe amesema kwamba lazima ukweli usemwe, kucheza fainali shirikisho ni tofauti na michuano hii walio sasa ya CAF Champions League. Yani kucheza kombe la shirikisho kuna utofauti mkubwa na michuano hii ya CAF Champions League ambapo ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Kamwe alisisitiza kusema kwamba hatuna historia nzuri katika michuano hii ya ligi ya mabingwa. Sasa hivi tupo robo fainali, hatuwezi kusema aliyo mbele yetu kwa sababu hatujui tunakutana na nani, licha tunawatamani sana ASEC Mimosas, amesema ALIKAMWE. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, baada ya kupita kwenye hatua ya makundi, sasa Simba na Yanga zinatarajiwa kujua zinakutana na nani kwenye hatua ya robo fainali katika draw ambayo itachezeshwa Machi 12, 2024 huko Misri. Simba na Yanga ambazo zote zimefuzu na kumaliza katika nafasi ya pili kwenye makundi yao zitakuwa na macho ya kutazama wapinzani wao kuanzia saa 10 jioni ambapo draw hiyo itaanza rasmi. Yanga iliyomaliza kundi D kwa alama 8 inatarajiwa kukutana na timu moja kati ya tatu ambazo zimemaliza katika nafasi ya kwanza kwenye makundi ambapo ni ASEC Mimosas, Mamelodi Sundowns, Petro Atletico hii kutoka pale Angola. Wakali hao kabisa, ukiwaona kama hawapo kumbe wapo. Kwa upande wa Simba ambayo imemaliza kundi la pili katika kundi B ikiwa ina alama 9, inakutana na timu mojawapo kati ya Al Hilal, Mamelodi Sundowns na Petro de Luanda. Mbali na draw hiyo ya ligi ya mabingwa, pia kutakuwa na draw ya kombe la shirikisho hapo Cairo itakayotangulia na itachezeshwa kuanzia saa 9 kamili alasiri. Timu 8 zilizofuzu hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa ni pamoja na mabingwa mara 11 ambao pia ni watetezi wa taji hilo Al Hilal ya Misri, ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Petro de Luanda au Petro Atletico ya Angola, TP Mazembe ya DRC Congo, Simba Sports Club ya Tanzania, Esperance Sportive de Tunis ya Tunisia na Young Africans ya Tanzania. Kwa upande wa kombe la shirikisho, timu ambazo zilizoingia robo fainali ni USM Alger ya Algeria, Zamalek ya pale Misri, Dreams FC ya Ghana, RS Berkane ya Morocco, Modern Future ya Misri, Zamalek ya Misri, Dream FC ya Ghana, RS Berkane ya Morocco, Abu Sulem ya Libya, Rivers United ya Nigeria na Stade Malien ya Mali. Hebu niambie unawaonaje Dar es Salaam Young Africans msimu huu na kitu ambacho anazungumza Ally Kamwe? Unadhani ASEC Mimosas kwao watakuwa ni timu sahihi kushindana nao kutoka hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali ya CAF Champions League? Unawaona ASEC kwenye wepesi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level ya international, ambapo inawatangazia sasa hivi huduma kwa bei nafuu kabisa. Kunyoa ni shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha ni bure, na huduma nyingine zote zinaanzia kwa shilingi 2000. Kwa sababu unisex kuna huduma pia za saluni za kike. Tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Simple makeup ni shilingi 5000 tu inaanzia. Mbali na hapo kubodry shilingi 3000 tu za Kitanzania. Tembelea katika matawi yetu leo hii pale Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Maliasili, lakini pia Kibada shule pale Kigamboni, Big Shango ndani ya Shell Camel Oil, Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, na Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tembelea peji yetu ya Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea yote mazuri, uweze kuona mandhari nzuri ya saluni yetu, vifaa vya kisasa na vyenye ubora ambavyo vinatumika kutolea huduma na wahudumu wetu ambao wana ufanisi na weledi katika masuala ya urembo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.